Humble Beginnings, my story, my testimony.
Beautiful, my wonderful viewer, I welcome you back with both hands. Thank you for choosing to remain there and to be together with us. Well, we are continuing to be impacted through this testimony. Baba Shalom, kafanya mitumba.
Yes. Mitumba.
Umeniambia kwamba unajua ile kamera nzuri.
Ile kamera safi.
Ukianguka pale unachomoka na ile nini.
Ile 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 tu. And it is easy kuchagua kwa maana once you deal vizuri na hawa watu, watakuonyesha. Watakuonyesha.
Beautiful.
Watakuonyesha.
Then from there, ulitoka kwa hiyo sasa ukaingia kwa material supply ama ilienda namna gani?
Yes, after mitumba for a short while, ndio sasa nika join my brother. My brother anaitwa Pemuko. I really thank him because amenishikilia. Na now from kuingia kwa building materials, nikaanza sasa hiyo kuchukua mchanga Machakos. We used to go 3 trips. Kuamka ni saa 9 ya usiku. Tunaenda, we used to call it a four hours operation. At every 4 hours at least tuna deliver gari moja ya mchanga in Nairobi. By then at Kikuyu kuna mzee alikuwa anaitwa Mugoko. Mugoko is a very famous person kwa maana ana breed kuku. So he was approached by my brother kwa maana alikuwa na mijengo. So we used to supply him so much. So we used to take 3 trips to him every day. Every day 3 trips. Then tukaja hivyo, tukawa introduced to other people. Tulikuwa na kiwanja hapa Kawangware, tulikuwa tunamwaga mchanga. Saa zile order iko kubwa, badala ya kukimbia mtoni, tunachota tu pale kwa kiwanja, then tuna supply. And it really lifted me up kwa maana my brother is a good friend of mine, because unaweza kuwa na brother na si rafiki. That is true. Na unaweza kuwa na brother na awe rafiki.
That's true.
So he gave me a chance of maybe on saa zile hatuko busy. Ningechukua ile gari. Naenda Ngong, nachukua trip moja ya mawe from my savings. Na nachukua gari moja ya mawe na mwaga pale. So that is now, that also opened another page. Kwa maana area yetu is very commercial. Na ukiwa na a rental house, haikosi mteja.
Haikosi.
So from there ndio tulianza na my wife kidogo, tunanunua mabati tunaweka kwa nyumba. Nafasi ikipatikana nachukua gari moja ya mawe, moja ya mchanga, pole pole hivyo. Na tukaanza kujenga rental houses. At least tukajenga around three za rooms mbili mbili. And by then tulikuwa tunazikodesha around I think it was 1,200. So 1,200 times 3, that is 6. 6. So ukiwa na bibi mzuri, mtu akona that entrepreneurship.
Vile maandiko inasema, anakusaidia unainuka.
Yes. Anakusaidia unainuka. So we came with an idea if we could take a loan yenye ingetusaidia at least tungeweza kujenga ama ku-upgrade zile nyumba zetu. So she came with an idea. Na our first loan tuliipata Equity Bank Kawangware. Na wakati hiyo Bishop kupata loan ya 15,000 ilikuwa ni kazi. We actually struggled to get that loan. With an assistance of a guy was called Bwana Mushiri. I really remember Mr. Mushiri kwa maana siku ile tulienda kwa bank, hatukuwa na hata pesa ya ile ya processing fee.
Yeah, processing fee.
And I remember Bwana Mushiri yeye ndio hata alitukopea zile pesa.
Wow.
That slogan of Equity Bank, a reason caring partner. It means kuna iko sawa na hawa. So our first loan was 15,000 shillings. Na hizo 15,000 shillings zimetutoa mbali sana. Tuliweza kuongezea building materials na tukaanza nyumba yetu ya kwanza ya ghorofa. Na tumeenda hivyo. Tumeenda hivyo. Pole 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 pole.
Tukistruggle pole pole, kuomba Mungu, kushirikiana na wenye tuko nao. And also my mother was very supportive, I may say, 'cause tulipojenga tukafika tu sasa ni kukoroga shrub. I remember that morning she came and told me, "Bwana Ndungu, inaonekana umekwama, ni nini mbaya?" Nikamwambia, "Mimi niko na mchanga, niko na ballast, sina pesa ya chuma na simiti." Akaniambia, "Tafuta ya reba." Akanibuyia cement na chuma. And those were the most expensive things by then. Juu hata simiti naona siku hizi ni kuanguka ilianguka bei. By then simiti ilikuwa 1,000 shillings a bag.
Yeah, it was juu. Ilikuwa juu.
Juu hata kama Bamburi walikuwa Mombasa. Kwa hivyo ile kampuni ilikuwa karibu na sisi ni ya Blue Triangle and the price was high. So tume grow hivyo until to date. We are so comfortable. We thank God. At least we are somewhere.
So kusema kwamba now you are job zako mostly ni material supply and also rental houses.
Rental houses.
Za landlord.
Yes, I am landlord.
Okay, now hebu kwanza tuongee kidogo hii ya kusupply material. Hizi material zinapatikana wapi na wapi na wapi? Mtu anataka kwanza anatafuta order ama how does somebody go about it?
Okay, once unaanza hiyo kazi. Okay, I was introduced to this business by a friend. I mean, hii ya sasa ya kuingia kwa house to house ama kwa sites, eh?
Okay.
Okay, right from the ile kupeleka mchanga, then kuja sasa kuwa na contacts za where other materials come from. I had to be introduced that by a friend. Kuna yule rafiki, a good friend of mine anaitwa Anthony. So through Anthony nilianza kupata contacts za truck owners, contacts za wale watu wako na hizi materials za aina ingine. Juu sasa kama ni machine cuts, ukienda kwa site uitishwe machine cuts, maybe unaweza itishwa ama uambiwe utakuwa unalipwa after delivering a certain number of pieces, maybe 1,000 pieces, na hauna hiyo pesa. You have to got some, lazima uwe na mtu mwenye utaitisha ile materials ndio wakati utalipwa uweze kulipa yeye. So you have to build that trust. Kama ni ballast, the same. Unasikia pale umeitishwa ballast tatu na mchanga mbili. So maybe you don't have that money. Ama hata kama uko na pesa hauna za kutosha ile, you have to got someone who trusts you akuje adeliver, ndio nao ukilipwa uweze kumlipa. Na ndio kutoka mwanzo nilisema you have to move with others to be successful. So hiyo kazi huenda namna hiyo. Na ndio sasa Anthony aliniintroduce to this kind of people. Na this kind of people are the same people I'm working with them today.
Wow.
Yes.
Beautiful, beautiful. Sasa hizi material ni material za aina gani? Ni na nini na nini?
Well, nilianza na materials za kawaida, mawe, mchanga.
Mawe.
Siku hizi tunatumia mchanga mara aina mbili. Kuna hii river sand yenye hutoka upande wa Ukambani na tuna hii black sand yenye hutoka upande wa Mai Mahiu. So I have the suppliers from Mai Mahiu, I have suppliers from Ukambani. Tukija kwa machine cuts, I have very good supplier, I mean, wenye hukata mawe kule upande wa Ndarugu.
Ndarugu.
So that is where we source materials from.
Okay.
Tukija ni kwa foundation stones, I have watu wenye wananisupply na foundation stones kutoka upande wa Ngong, kutoka upande wa Gataka and those other places. Tukija upande wa chuma, I have good friends who also supply me with the chuma. Kama ni cement, the same. Then tuli upgrade kidogo, tukaja mpaka upande wa excavation. Huwa tunachimba foundations. So I have friends who hire me their tingatinga zao, Matingatinga zao, excavators, kama ni leveling, bulldozers and all that.
Tinga tinga ya.
Vitu za aina hiyo, backhoe, tractors, roli za kupeleka dumping. That is how we are working now.
Ukisupply na ukichimba, do you build?
Kujengesha?
Well, kidogo
Ama unafanya nini, unaachia mwingine?
Naachia mwingine afanye.
Okay, naye wa kujenga.
Kujenga sijafikia hapo.
Okay.
Yes.
Changamoto zipi ambazo ziko katika hali wa kusupply material?
Well, changamoto ziko nyingi kwa sababu demand ya magari, that is one. Customer amekwambia you have to deliver at this time, ama unapewa some time limit. Na unapata yule mtu labda umeongea naye atakuletea hizo magari ama hizo gari ni zake ataziprovide. Unakuta labda either zinachelewa ama unakuta hazikumalizia pahali zilikuwa. So you end up kuchelewa kusupply zile materials. But we believe in the near future hata sisi tutakuwa na zetu. We are planning to have our own trucks na zitakuja.
Wow, zitakuja.
Yes.
Beautiful. Hasa maono yako ni gani kuhusu hii kazi?
Well, maono yangu, kitu ya kwanza ni kufanya kazi with a lot of honesty so that it can take me to the other level. Nikiweza kuwa na gari zangu za kufanya kazi, I believe kazi inaweza nipeleka mbali na pia naweza guza wengine, kwa maana gari moja huwa inatembea na watu wawili, kuna driver na kuna yule makanga. If I can be able to employ two people, najua wale watu wako comfortable kwa life yao. Tuko na plan na my wife ya hata kuacquire tinga so that tukipewa site, tukiishika, tunaitoa kutoka chini mpaka mwisho wa hiyo site. Yes.
Hiyo ni vizuri.
We believe it will happen. Yes.
So unasema kwamba mnafanya kazi na your wife. I'm happy the way una mention. Na yeye kazi za hii material na kujenga anawezana nazo.
Kabisa.
Nataka nitamuhost naye atuambie.
Kabisa. I have a very strong wife. A very strong, a prayerful strong wife.
Haogopi kuangukiwa na mawe.
Haogopi.
Na mkienda kware anaingia kware.
Yeah. Mpaka ndani kabisa.
Mpaka ndani.
Mpaka ndani kabisa. I believe a few years ago, like 3 years, Mungu alitubariki na kagari kadogo.
Wow.
So we used to, tunakaa kwa ile gari kutoka asubuhi mpaka, even people, watu walikuwa wanatuuliza. Wazee wananiuliza, "Bwana Ndungu, how do you manage kushinda na bibi kutoka asubuhi mpaka jioni?" But I always tell people, I always tell people, once you have peace at home, once ile nguvu yenye inapeleka ndege juu ndio inafanya ndege ishinde kwa hewa.
That's beautiful. You have peace.
So if you have that strength from home, mambo zingine mchana utapigana nazo. So once you are in good record with your wife, hii mambo ingine
Wow.
inakuwa rahisi.
That's beautiful.
Yeah, and again, kama mtu anafanya the same business with the wife, wakati mko kazini, mko kazini. Wakati mko nyumbani, mko nyumbani. Kwa hivyo those should be two highly separated things. Hata kama mliargue asubuhi, mkiingia mnaulizana bei ya mawe. Wacha hiyo ni bei ya mawe.
Na acha ya nyumbani mnaingia kazini.
Ya nyumbani mnaingia kazini, ya nyumbani mnaacha nyumbani.
Na mashauri gani utapatia wazee? Wengine wanalemewa. Anasema tuliulizana masocks. Sasa hiyo tension na mpaka
Ehe. Ah. That tension should be left at home. Hiyo ni na, hata president wetu juzi alituambia, how could life be boring if mnaelewana kwa kila kitu na bibi? Ati bibi kila kitu ni yes, everything you agree, life can be boring. Kwa hivyo that argument saa zingine it also makes us strong.
Inaonyesha you are too mature grown up people.
Yeah, mkiargue kidogo, yeah, inaonyesha njia how to go, and actually it gives you a chance to learn your partner.
Kila mtu ako na yeah. Na
Yeah, sio saa zote mko kwa raha. Ingieni kwa mashida kidogo ndio. Yes.
Unajua the real character. Na pia hata mkiwa na time hapo kwa gari whole day, naona sasa hapa mnapata more time ya kuongea tule tumambo tulikuwa shelved fighting.
Yes, the real character. Yeah. Yes. Yes. Yes, utakuta sasa labda driver fulani imebidi sasa lazima mta communicate. Dereva amekosa njia, mzee mwelezea ni na wapi, unamuelezea. Kwa hiyo mambo unakuta mmeongea na mmeelewana. It's actually fun. It's actually fun when you Mnafanya hesabu.
Mm.
Tulianza hivi asubuhi, tumekuwa hivi jioni, faida yetu ni hii, tufanye nini na hii pesa?
Mm. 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 Hata jioni you don't have a lot of work ya kueleza ilikuwa mlifanya pamoja, mlishinda pamoja.
Yes.
Wow, that's a blessing.
And transparency inakuwa automatic.
Mm.
Yes.
Thank you so much. This is beautiful. It has been wonderful to have you here and to share together with us.
Thank you. Thank you for having me.
My wonderful viewer, this is unique. We have Baba Sharon. He has told us even how as they work katika hii kazi ya building material supply, vile wanafanya kazi pamoja na mkewe. I want to host your wife in the next show. So my viewer, next show we are going to have the wife. Be ready to watch. Tusikie naye vile wanapelekana na bwana yake katika kusupply material.
Yes.
Thank you. It has been good to have you. Thank you, Baba Sharon, for coming.
Nashukuru, nashukuru.
We appreciate for sharing together with us.
Yes.
May the living God bless you. Na ngojea hiyo show ingine nione your wife.
Thank you. Atakuja.
Thank you.
Atakuja. I'll encourage her for that.
Thank you. That's beautiful.
Thank you.
Asante sana.
Asante.
Thank you. Thank you.
Humble Beginnings. My story, my testimony.